Jamhuri huku mitaa ya Kinondoni, Masaki, si wapi, Ricardo Momo alikuwa anacheza na mabasi kutoka mikoani. Tulikuwa tunachokifanya ni kutengeneza flash, kuweka nyimbo za Wasafi. Unahakikisha nyimbo unaenda kwa dereva at least unalipa 5,000, 10,000, hakikisha wale wanaenda Mwanza, wanaenda Mbeya, zikipigwa nyimbo za wasanii wa Wasafi mpaka Mbeya, hamna mtu kutumia basi kama hii nyimbo ya Wasafi, basi inaenda masaa 10 yote. Usiku tunatoa nyimbo, tunahakikisha asubuhi tunatoa nyimbo, tunahakikisha bodaboda zote, bajaji zote wameshapata flash, wameshapata CD, yoyote ambayo anaitaka anafanikisha hiyo kitu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni juhudi yetu binafsi, kwa sababu hatukutaka tena support ambayo media inatunyima. Tungekuwa tunaendelea kulialia, tunasema watu wanataka support, tunataka support, hiyo kitu kisingewezekana. Kwa hiyo nadhani kwanza support ianze sisi wenyewe. Kuna kuonyesha bidii, mtu anakushika mkono ndo anaondoka na wewe. Bidii unasema mimi sisaidiwe, sifanyi hivi, sifanyi hivi, hiyo itakuwa ni uongo. Nakupa mfano kidogo wa msanii mmoja kutoka Zanzibar hapa, nadhani yumo hapa. Sijawahi kumjibu DM yake hata siku moja, lakini haachi kutuma DM kila siku anatuma, anaitwa Smile the Genius. Anatuma kazi zake, anatuma kazi zake, anatuma linki, anatuma nini, kazi zake anaziangalia sana, na siku zote napokuwa napoziangalia kwa shughuli yoyote ya Zanzibar inapokuja, lazima nimtafute kwa kofia bwana, Smile the Genius yule anaonyesha bidii sana. Kwa nini? Kwa sababu analazimisha itake usitake. Umeona? Usisubiri mtu akujibu, hata asipokujibu wewe tuma tu. Wewe tu, mtu kama anaona dhiki atakublock. Ukiona mtu hajakublock, ina maana anakufuatilia bado. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo zinatakiwa juhudi za hizo ziende. Na kingine ambacho nataka kuzungumza swala la kulinda brand. Brand ni muonekano na kujiamini. Usipojiamini wewe, hakuna anayekuamini. Kwanza jiamini wewe mwenyewe. Nimeona wachache hapa watu wanaongea, msanii anashika mic unaongea, unaongea, unaogopa, unatetemeka. Lakini mtu anashika mic anaimba, anatoa line, anasema chochote kinachotokea show zake. Hivyo ndio confidence ambayo unatakiwa utengeneze katika brand yako. Unapojiamini mtu tena anakupa imani na wewe. Kingine ambacho nataka kuzungumza, muonekano. Usiogope kufeki kwenye sanaa. Wewe feki, wewe imba, sio nani kaimba, pita na style yake, utafanya, lakini mwendelezo na kuendelea, jitafute wewe mwenyewe. Sikataliani na kusema kuna Diamond wa Zanzibar, Zuchu wa Zanzibar, it's okay. Lakini ikiwa too much nakuchukia, sikupendi. Just so you know, nakueleza, nilisema mtanichukia, ila nachosema hivi, kinachotakiwa ukishapata hiyo attention, jitafute sasa wewe kutengeneza brand yako, kwa sababu unaweza kuwa wewe fulani wa fulani, lakini biashara zote unamtengenezea yule mwingine ambaye anapata manufaa zaidi. Kwa hiyo mimi siwezi kupenda leo nione wewe brand yako inakuwa, lakini tension inaenda kwa Diamond. Nataka wewe unatengeneza brand yako sasa hivi kupitia hiyo tension ukaikamata, jiongeze sasa miongezeko yako ya kutengeneza brand yako wewe, ili na wewe watu wengine wakujeze wewe. Hicho ndo nataka nikiseme kabisa hapa ili kiweze kueleweka. Sio kwa nia mbaya nakizungumza ili kiweze kueleweka. Hiyo ndio brand inatengenezwa. Kingine, kwa watu ambao wanafanya kazi na meneja wenu, meneja anatakiwa agewe power ya msanii. Sio leo unapigiwa simu, meneja anaongea anasema bwana, mimi hapa kitu siwezi kufanya, alafu anapigiwa msanii, msanii anasema hiyo nafanya mimi mara moja. Unamuua nguvu meneja wako, unampa, haumpi platform ya kuwa kiongozi wa kazi zako. Kwa hiyo unapokaa ukajiamini wewe unaweza, hata kama huna meneja, ukipigiwa msanii simu usijidhalilishe kunegotiate wewe. Umeona? Eh bwana, hata ukiwa na namba mbili, kwa meneja mwenyewe, kwa namba mbili za simu. Ukipigiwa simu, unasema subiri bwana, naomba kumtumie message meneja wangu atakujibu kwa message. Wasiliana naye. Ila machache wewe mwenyewe negotiation unafaa wewe mwenyewe msanii. Ukijiamini kabisa, ukajua nini unachokihitaji na nini unachokihitaji ndio utaweza kukipata. Lakini ukianza kunegotiate wewe mwenyewe, yule hata na yule promoter wa msalaba anakuambia, unajua nini? Wewe bado hujafikia huko. Kwa hiyo ile inakuja kukupa nguvu. Wewe jiamini. Kujiamini kwako ndio kutakupa nguvu yako ya kuweza kufika mbali.
Kwa hiyo usikubali hata siku moja kuwa wewe huwezi. Kama unaamini unakiweza, basi endelea kujiamini. Hicho ndio cha muhimu kabisa. Wapeni heshima mameneja wenu. Kama huna meneja, kuwa meneja wewe mwenyewe, lakini kwa kuandika, sio kwa kuongea. Nadhani hapo kwenye part hiyo umenielewa, na swala la branding umenielewa. Kwa hiyo branding inajengwa katika mazingira hayo, na vipi uongozi wetu unaweza kuendelea na manufaa yakaendelea. Sasa kingine, tukiongelea swala la tamasha hilo la Zuchu, kwa mimi, kwa wasanii ambao wako hapa sasa hivi ambao mtaperform pale, mimi kwanza kama nitapata hela chochote nitacholipa nitakubali, kwanza kuipata ile platform. Sasa unaitumiaje ile platform? Itumie katika mazingira ya kuweka mtu akiondoka pale akunote wewe, akukumbuke wewe. Tengeneza performance yako nzuri, kuhakikisha una uwezo hata ule Zuchu mwenyewe umemmeza wewe, akili yako kummeza na Zuchu mwenyewe ndio iwe hivyo, sio kwenda pale kwenda kumsupport Zuchu. Zuchu msupport nini? Hakuna kusapotiana, hakuna kusindikizana kwenye utajiri. Unapopata nafasi ndio unakuza mambo yako. Unanielewa vizuri? Kwenye mazingira unapopata nafasi ndipo unapojiongeza pale pale. Mimi wakati Mkubwa Fella na Taro wanifuata nifanye kazi na wao, niliwaambia mko tayari? Wakaniambia sisi tushaijenga East Africa, wewe utamaliza huko kwingine duniani, ukipata show za duniani ndio za kwako, huku East Africa sisi ndio hela zetu. Nikamwambia mna uhakika? Wakasema eh. Nikamwambia asanteni, nashukuru kwa kushirikiana nami. Sasa hivi show za nje ni nyingi kuliko hata za East Africa. Wakarudi wenyewe wakanifuata, bwana, tunaomba ndugu yangu turudi huko kwenye nyumba, tusichukuliane tena kula katika mazingira haya. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo usikubali kushindwa. Chochote ambacho kinakuja kwenye nafasi yako wewe kikubali, halafu jiongeze nacho ambacho mtu atakuona thamani yako. Kwa hiyo naomba katika mazingira hayo yaweze kuwepo na hivyo, ndio Z Flavor itakuwa kubwa. Kama Z Flavor mnategemea sijui fulani anishike mkono, hakuna. Nikwambia ni kweli, Mheshimiwa Waziri ameongea hapa, mkae kama jumuiya sijui mjiunge. Mimi najua wasanii wanafiki, wasanii wana majungu, wasanii wanapenda majungu, msanii hapendi mwenzake afanikiwe, hilo jambo linajulikana. Kwa hiyo watu hawapendi ukweli. Mimi nitaongea ukweli, kuna sema hapa mtanichukia pengine, lakini ukweli huo. Umeelewa? Kwa hiyo katika mazingira usikubali kusubiri mafanikio ya muziki yafanikiwe kwa sababu ya umoja wa wasanii wote. Wewe mwenyewe una kikundi chako kama nilivyosema, huwezi kuanza muziki lazima una producer wako na mshikaji wako, kuna ndugu yako. Ingiza kwa familia yako, mjomba wako, dada yako, nani, wote washirikishe, ile ndio kikundi yako. Tengeneza mafanikio yaanzie kwako, alafu cha kwako wenzako kwa ushirikiano. Ndio ukiamua kushirikiana nao, ushirikiana nao. Haiwezekani songa mbele utafanikiwa huko mbele. Ukisubiri ushirikiano hautoendelea na muziki hautokuwa mpaka kiama. Mimi nadhani cha muhimu kabisa, tuombe ushirikiano wa makampuni kama Zantel walivyosema hapa. Zantel naona mnajitoa sana sana sasa hivi Zanzibar. Naomba mtengeneze hata flash kibao zenye logo yenu, mtapata matangazo wakati wao wasanii wanazichukua zile kuweka nyimbo zao kuzisambaza. Nyie mtazipata matangazo bure, wao wataweka kazi zao watazisambaza. Kwa hiyo inakuwa is a win-win situation. Msaidiane na wasanii, ndivyo tutaweza kukuza muziki. Hakikisheni unatoa nyimbo yako, unachukua flash, unajaza nyimbo zako, nenda kwenye baa, nenda kwenye mgahawa, nenda kwenye bodaboda, sijui chai maharage, sijui nani, mpe dereva dereva, au hata hakikisha kuna mpambe wako mmoja yuko kule anazunguka na ile gari, hakikisha ile nyimbo zinapigwa wakati wote. Kila kitu ni kulazimisha kwenye mafanikio, hakuna kitu ambacho tunasema kinakuja kirahisi. Kwa hiyo alichosema Mheshimiwa Waziri kwa umoja uwepo, lakini usifanye mtu asianzishe kampeni yake. Lakini kwa sababu sisi wenyewe tunajuana katika sanaa, tabia zetu, basi tuende na vitu ambavyo vinaweza kufanikisha ili kuweza, lakini tusisubirie umoja kwanza. Umoja tuhakikishe Z Flavor ile juu. Na nashukuru kwa sababu viongozi hawapo shaondoka. Mimi ni mkurugenzi wa media pia inaitwa Dizzim. Dizzim TV iko Azam, channel 413, na kuhakikisheni kuanzia kila Jumatatu mpaka Ijumaa, sawa, lisali moja, Jumatatu mpaka Ijumaa, namtumia kijana wangu, kutakuwa na kipindi kabisa cha Z Flavor, na kipindi cha Z TV.
Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutupata kupitia www.gqtvonline.com.